Nimeona kupitia YouTube channel yetu umetuandikia comments zenu. Nimekuona Celesius Grashen ukituandikia kuhusiana na Ngenga, lakini pia tumekuona Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town, Super Breakfast Show ya bure kabisa na tuko live mpaka tamati. Hakika mnafanya vizuri. Haya, nimekuona Liapenda Masawe na kile ambacho umekiandika hapo kirefu sana, nitakusomea vizuri. Nimeona. Sawa, tulikuwa tunafafanua akili hapa kuhusiana na ule utofauti wa yule ambaye anatupa lakini pia yule ambaye anakimbia majukumu.
Majukumu.
Sasa ulielezea vizuri ile ya yule anayetupa, ukiwa unamalizia imalizie hiyo, alafu tuambie kuhusiana na mkimbiaji majukumu kwenye ndoa au vipi?
Nilikuwa nasema sawa. Sawa. Anayetupa mtoto, nilikuwa nasema yeye atakuwa anafanya kosa la kutupa mtoto na itategemeana matokeo ya kutupa mtoto. Kwa nikasema kama ametupa mtoto, matokeo yake mtoto amefariki, kwa sababu atakuwa ameua, kwa sababu amekusudia kwenda kumpoteza.
Okay.
Na akiua maana yake atakuwa atashtakiwa kwa kosa la mauaji. Na kama alitupa kwa lengo la kuua lakini akanusuliwa yule mtoto, bado atashtakiwa kwa kosa la jaribio la mauaji.
Okay.
Lakini pia nilisema hapo hapo atakuwa anavunja sheria hizi ambazo nimezitaja, za hizi ambazo haki za huyu mtoto, haki ya kuishi, haki za kukua na wazazi wake, haki za kupata elimu, kwa sababu tayari umefanya tukio ambalo ni baya.
Za juu pale mapema wakati tumeongea. Na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo adhabu yake itategemeana na matokeo ya kile ambacho atakuwa amekifanya.
Haya, na wao wakimbia malezi.
Hao wakimbia malezi ndio uliozungumza malezi mara ya kwanza ulisema kutelekeza familia. Kwa hiyo mfano ukisoma kifungu cha 8 cha sheria ya mtoto inasema ni wajibu wa mzazi, sio baba wala mama, inasema wajibu wa mzazi au mlezi kwa maana guardian au mtu yoyote ambaye mwenye mamlaka ambaye ya kukaa na huyo mtoto, ambaye anakaa naye huyo mtoto, kuhakikisha haki za mtoto anazipata, ikiwemo kutoa chakula, mavazi, kumhudumia masuala ya afya na mambo mengineyo.
Wazazi.
Sawa? Kwa hiyo ina maana ukimtelekeza wewe ukakimbia, maana yake umelikimbia ili wajibu wako. Kwa kukimbia wajibu wako, maana yake umemfanya huyu mtoto akose nini? Haki zake. Wewe unaingia kwenye kifungu cha 14. Unaingia kwenye kifungu cha 14 moja kwa moja kwa kosa la kufanya nini? La kutokuwajibika au kumnyima mtoto kufurahia nini? Haki zake. Kwa hiyo wewe utashtakiwa kwa jinai. Sawa? Lakini pia kwenye kesi zingine za utelekezaji kama hizi, ukisoma hii sheria vizuri, utagundua pia imekuja kuanzisha kitu kinachoitwa mahakama za watoto, juvenile court, mahakama za watoto.
Okay.
Kwenye mahakama za watoto, moja kati ya majukumu yao wale mheshimiwa hakimu wanayekaa kule ni kusuluhisha au kushughulikia migogoro mbalimbali inayohusiana na matunzo ya watoto, au subana kama hivyo custody, kama kuna mgogoro nani akae na mtoto, kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana pia unaweza usitumie kifungu cha 14, mzazi huyu akaripoti kwa afisa maendeleo ya jamii au dawati la jinsia, baadaye akamshauri nenda mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo yule ambaye anakaa na mtoto, lakini yule ambaye ana wajibu wa kumtunza aliyekimbia, ana uwezo wa kwenda kushtakiwa kwamba na kuna kesi nyingi ambazo mtu anapelekwa mahakamani kwa ajili tu mahakama itoe amri ya kuweza kufanya nini? Kumtunza huyu mtoto. Tunaita ile kutafuta order ya maintenance, ile amri ya kutunza mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mahakama baada ya kusikiliza pale, kwa kweli ukiingia mle ndani unakuta kwa asilimia kubwa inafanyika kama suluhu fulani, kama suluhu, lakini mwisho wa siku mahakama itatoa amri, bana wewe unataka uwajibike. Ukikataa kama mfanyakazi, watataarifiwa bosi wako. Order kutoka mahakamani kabisa, kwa maana huyu bana ameshindwa kuhudumia kwa makusudi, kwa sababu lazima wasikilizaji wa EastAfricaRadio wafahamu kwamba usiende kudai matunzo zaidi ya kipato cha baba au kipato cha huyu mtu ambaye mwenye wajibu wa kumtunza.
Wajue. Hapo unatakiwa uende na kile ambacho
Sawa? Ndio maana sasa ukienda kule mahakama itaangalia, itahoji, itajiridhisha kwamba kwa mujibu wa ushahidi ulioko hapa huyu mtu ana kipato hiki. Kwa hiyo kwa kuwa na kipato hiki, basi kiasi hiki itabidi kitolewe kila mwezi kiende kwa nani? Kuhudumia mtoto.
Okay.
Utaambiwa mwenyewe kwa ridhaa yako. Umeona umekaidi zaidi, itatoka oda moja kwa moja kukata mshahara wako huko uliko unafanya kazi tayari ya kupeleka kwa yule mtoto ambaye, kwa yule ambaye anakaa na yule mtoto wa kipindi hicho, kama umekimbia.
Unakatwa mshahara kwa ajili kwa mtoto wako kama umekimbia ama umekaidi.
Kama umekaidi.
Kwa hiyo kumbe unaweza kukatwa mshahara kwa ajili ya kulea
Peleka matunzo kwa mahitaji
Mahitaji.
kwa mtoto.
ya mtoto ambayo ni wajibu wake kumtunza.
Okay.
Sasa umegusia swala la kifamilia hapo kusema pia wale wanakimbia wa mwanamke au baba. Sasa hiyo sasa tunahama kwenye sheria ya mtoto.
Tunatoka kwenye sheria ya mtoto tu.
Tunaenda kwenye sheria ya ndoa.
Okay.
Sura namba 29 kama imefanya marejeo mwaka 2019. Ukisoma kifungu cha 63 Kuna A na B inazungumzia jukumu la kutunza mke.
Inatuambiaje?
Kifungu cha A kinasema ni wajibu wa mwanaume kutunza mke wake au wake zake kwa kuhakikisha wanapata vitu vitatu: malazi, chakula na mavazi. Wametumia shelter, food pamoja na clothes.
Kwa hiyo hapa hata kama wako wengi, kumbe ni imeingizwa hapo.
Kwa ndio maana tukasema sheria imesema kabisa mke au wake,
Au wake.
Wake.
ikiyatambua kwamba sheria ya ndoa inatambua kuna ndoa ambazo zinaruhusu kuoa watu wasiozidi wanne na wengine kama za kimila zinazidi hapo.
Saidia.
Kwa hiyo ukioa wajibu ni wa kwako.
Okay.
B ikaja kuweka tunasema kitu kinachoitwa exception, kwa maana mbadala.
Okay.
Wakasema kama mwanaume hapo juu ameshindwa kutekeleza wajibu wake kwa sababu ya ima ulemavu wa moja kwa moja au ulemavu wa kipindi.
Aha.
Labda yule mtu ambaye amekuwa incapacitated, ametumia neno kama hilo, kwa maana yule mtu ambaye hayuko tena una uwezo wa kuhudumia familia kwa sababu ya kugonjwa na nini na nini. Hilo wajibu wa pale kifungu A utahamia kwa mwanamke
Kwa mwanamke. Kwa hiyo kumbe mwanamke pia ana wajibu wa kumtunza mume
kumtunza mume, lakini kwa sharti, ila lazima tuone vizuri, kwa sharti huyu mume awe incapacitated.
kwa sharti.
Hawezi kuwajibika.
Sio hawezi kuwajibika na kuna mazingira ambayo ana tatizo la kiafya ambalo lenyewe limeibuka kabla baada ya ndoa, kwa sababu kama mtu yuko katika mazingira hayo, ana uwezo wa kutunza familia, kutunza nini, hatakiwi kuoa pia.
Ana tatizo labda la afya. Kama mtu
Mwanaume ambaye hana uwezo wa kutunza familia
Hataki kuoa.
hatakiwi kuoa kwa mujibu wa sheria.
hatakiwi kuoa. Ndio maana sheria zote ukisoma kuoa, yani tusema ni mkataba kati ya mke na mume.
Ulikuwa unauliza?
Kama huwezi kutunza familia
Utakiwi kuoa kwa sababu ukishaoa utakuwa na wajibu wa
hutakiwi kuoa.
Wa kutunza familia.
kutunza familia na huyo mke.
Sawa.
Sijasema watu wasioe ili wazini, hapana.
Ila kwa
Ila wajitafute kwanza, wahakikishe kwamba wanajua sheria inasema jukumu hili la kuhudumia.
mujibu wa sheria.
Ndio maana siku hizi hata nikwambie Lupokela, ndoa nyingi zina migogoro huko mahakamani, lakini ukitafuta chanzo kikuu ni mwanaume kutokuwajibika.
Okay.
Yaani vyanzo vingi sana kuta mwanaume kutokuwajibika kwenye majukumu yake ndio anakuja kushusha shida sasa huku mtaani, hasa kwenye ndoa. Akiona mwanamke ana mshahara anamwambia bwana, sasa tufanyaje? Hapana, hata kama mwanamke ana mshahara, sheria inasema wewe una wajibu wa kumtunza yeye kwa vitu vyake vyote.
Ndio. Okay.
Akikusaidia tutasema alhamdulillah, lakini hana wajibu huo.
Sawa, sasa wakili, kuna sehemu hapa mdau amenigusia, anasema umegusia swala la wajibu wa swala zima la wazazi kwa mtoto, ukisema kupewa jina zuri.
Naam. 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 Zuri. Naam.
So bwana, naomba afafanue kupewa jina zuri kwa maana ipi inakuwa kama sehemu ya wajibu kwa mujibu wa sheria.
Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria ya mtoto inasema mtoto ana wajibu, ana haki ya kuwa na jina, utaifa na kutambua ukoo wake, kwa maana ya ile familia yake inayomzunguka, extended family.
Ana haki. Okay.
Sawa? Na jina hapo amedadavua majina yasiyo majina ya hovyo hovyo, jina zuri. Sasa hoja itakuja jina zuri kwa kipimo kipi?
Okay.
Sawa? Sasa jina zuri kwa kipimo kipi inategemeana na wewe mzazi, tamaduni zenu, taifa wenu. Kuna wengine wanapenda zaidi kuita majina ya ukoo wao. Huwezi kusema jina hili la Kinyakyusa linatamkika labda kwa ugumu zaidi ukaliita baya, hapana. Kwa wao lazima kuna style fulani ya naming. Sawa paka hapo?
Kwa sio majina.
Sio kama lazima umuite James au umuite Mamal kama mimi, hapana. Jina zuri tunategemea kwamba usimuite jina labda mtoto amezaliwa mtakopo. Unaona kwamba yaani unampa jina baya au unampa jina Ngwichiro.
Yaani unampa jina baya.
Sio kama sasa, hiyo sio sawa. Ila ni jina zuri, ndio sheria inazungumza kifungu cha 6.
Sawa bwana, wakili ametupitisha kwenye sheria kinaga ubaga hasa tumesikia adhabu amezigusia hapo, akifafanua pia pale ambako tumekugusia kuanzia bungeni jana alipoibuliwa swala la kutupa watoto na vitu kama hivi. Tulizungumza mapema kwa tungekuwa na tutakuwa na Joyce Maketa hapa na hatimaye amefika, tuzungumze naye na yeye kidogo wakati tunamalizia, maana tunahitimisha hitimisha hapa, si vibaya naye tumsikie bwana afisa ustawi wa jamii kutokea Ilala. Bila shaka karibu sana na studio za EastAfricaRadio.
Asante.
Tuna furaha kuwa nayo siku ya leo.
Asante. Na mimi pia.
Kaje kidogo mambo ndivyo sivyo.
Hali ya hewa leo.
Bwana, bunge jana limeibua mjadala kuhusu mzazi bwana anayeshindwa kulea na kuwajibika. Kuna swala la fidia, kufungwa vile vile. Sasa natamani tupate mtazamo wako kwa ustawi wa jamii, Hatua kama hizi zinaweza kusaidia vipi katika kulinda haki za mtoto? Wewe umekuwa field huko.
Ya, kwanza niwapongeze, mjadala wenu nimeukuta ulikuwa uko mzuri. Ya, na ni kiongozi yuko vizuri.
Wakili Omar Kilwanda, wakili msomi.
Yes. Yes. Sawa. Na cha pili niweze kupongeza pia nani hii habari ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wetu amezungumza.
Bunge.
Nafikiri italeta mshtuko mzuri kwa wanajamii kuanza kujiposition, kujiweka katika sehemu ambayo wanatakiwa kuwepo.
Okay.
Kwa sababu tumejisahau sana. Yaani watu wamejisahau sana kusimamia majukumu yao. Kwa hiyo kwa hili litaleta ni kama uchechemuzi fulani hivi ambao utasaidia watu kupata uelewa, aliye pembeni ajue, aelewe hivyo, analiona jambo likifanyika kwenye jamii ajue hili nilisikia Mheshimiwa Naibu Waziri akilizungumza hivi.
Mwamko.
Kwa hiyo italeta mwamko mkubwa kama unavyoona tunazungumza hapa, bila yeye tusinge ijadili. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kazi nzuri.
Nazungumza bila
Lakini nije sasa kwenye hichi ambacho kimezungumzwa. Kiuhalisia, kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyoboreshwa mwaka 2019, imeeleza haki za mtoto. Katika haki moja kubwa ambayo duniani tunaitizama, na unajua sheria ya mtoto imetokana na maandiko pia ya kimataifa. Kwa hiyo haki ya kuishi ni haki ambayo wote tunatakiwa kuifurahia.
Okay.
Kwa sababu hata mtu akisikia kwamba kuna watu wanakutafuta tu, unaanza kutafuta wapi ujifiche.
Ndio.
Si umenielewa? Sasa huyu mtoto ambaye hawezi kujisimamia, hawezi kujipa ulinzi, ajui kama ataingia kwenye matatizo, ajui kwamba uhai wake utapotezwa, ni kwamba tumtendee haki. Ni hiari wewe ambaye unaweza kupewa taarifa kuna watu wanataka kukutafuta, wakukamata, wakufanyia hiki na hiki, utaanza kujitafuta. Unaona, kama kuna vitu vya kujizuia utaanza kujizuia. Huyu mtoto hana namna. Sasa leo hii umemchukua huyu mtoto, umeenda umemtelekeza sehemu, sawa, ambapo hii sehemu anaweza akapata ubaridi, akapata pneumonia, akafariki, anaweza akauliwa na wadudu, anaweza akapata changamoto yoyote, akapoteza hii haki ya kuishi inayozungumza. Kwa hiyo uone jinsi ambavyo serikali ina wajibu wake wa kusimamia uhai wa mwanadamu.
Okay.
Na ndio maana unaona kwamba sheria imewekwa pale na kifungo umeona, sawa, na faini imetajwa zile.
Na amezungumza hapa wakili.
Na amezungumza vizuri wakili.
Okay, sawa, sawa.
Hii ni kuhakikisha kwamba tunasimamia uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo inapokuja sisi kwenye hiyo, nilitaka kwanza tuiweke hii tafsiri vizuri tuweze kuelewa kwa nini inakuwa hivyo. Na hata wakisema kwamba tunatamani iongezwe adhabu, tunatamani iongezwe, ingawaji ziko sababu nyingi zinazopelekea huyu mama akafanya hivi. Ziko ambazo hata kwa mujibu wa sheria huwa huyu mtu anaweza asifanye kitu chochote.
Okay.
Nitasema baadaye, nitaeleza.
Ndio tuambie sasa hivi kwa sababu muda wetu tena umeshaondoka hapa.
Ya, muda wetu umeshaondoka. Sasa nataka niseme kwamba kitu ambacho sababu ambazo zinapelekea, ziko sababu ambazo hazifichiki.
Maana nyinyi mko field, mnaziona sababu hizo.
Mama mwenye matatizo ya afya ya akili, ina maana mama mwenye ukichaa anaweza akafanya tendo hili kwa sababu ya tatizo alilonalo.
Na asishtakiwe.
Kwa ndo hapo pale ambapo tunakuwa tumempata mtoto na tukafanya uchunguzi tukakuta mwenye mtoto ni mtu wa aina fulani, basi huwa mara nyingine yule mtoto anabaki mikononi mwetu. Ndio maana kichaa hana sifa ya kulea mtoto.
Okay.
Hata kama ungekuwa katika mazingira ya kawaida unataka kufanya kuwa na nani mgogoro wa nani tuseme parenting zile, sisi tunaangalia uwe na afya ya akili iliyotimilika, ndio utakuwa na uwezo wa kumsimamia mtoto.
Okay.
Kwa hiyo sisi jukumu letu sasa pale ambapo mtoto ametelekezwa, tutashirikiana na jeshi la polisi.
Sasa hapo unapokuja hapo ndo patamu, ili tumalize hapo hapo.
Ya, hapo hapo tunaenda kumaliza.
Naibu waziri alijibu pale, umeshindwa kumlea mtoto, mpeleke ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ndo huyu.
Yes.
Sheria hapa wakili ametupitisha. Kumbe sheria inang'ata huku kwa wazazi, lakini pia sheria inarudi kwa serikali.
Yeah, yes, yes.
Haya afisa, tuambie
Ya, sasa hapa jukumu letu sisi kama ustawi wa jamii, sisi jukumu letu kama ustawi wa jamii pale ambapo sasa mtoto ametelekezwa, sisi wajibu wetu ni kumchukua yule mtoto na kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha tunapata taarifa sahihi na namna ambavyo mtoto ametelekezwa, au labda kuna huyu mtu alimtelekeza ni nani, kama nilivyozungumza mwanzo, siwezi kurudia hapo.
wenzetu mnawafanya nini watoto?
Tutamwangalia yule mtoto na kumtunza kwa kipindi hicho ambacho tumemuokota. Sheria kwenye kifungu cha 98 nafikiri imeelezea halmashauri majukumu yake kwamba mkurugenzi ana wajibu wa kusimamia mtoto huyo. Sisi tutamwangalia. Lakini pale ambapo mzazi ana changamoto, Kuna wazazi ambao wana changamoto, sisi tunawafanyia uchunguzi wa kijamii, tunajilizisha namna hali alionayo, ugumu uliomsababisha asiweze ashindwe kumlea mtoto, basi tutamsaidia kwa kumpeleka kwenye makao zetu za watoto.
Sawa.
Lakini sio kila mtoto. Ni kuna vitu tutaviangalia kwamba haki yetu sisi, haki ya mtoto ndio tunaoisimamia.
Ndio nilikuwa nataka nije, wala sio kila mtoto.
Kwa hiyo mama asije akaacha mtoto akapata matatizo kwa sababu tunao watoto wengi, yani sio kitu kidogo, tuna watoto kwenye makao wengi.
Okay.
Hawa mama ambao wanaishi street pia tumekuwa tukiwapokea watoto, umeona? Kwa hiyo
Maana mwingine anaweza kauliza wanazurura wanaonekana. Umeona? Sawa, tunashukuru pia kwa hilo jibu zuri ambalo umetupatia mnavyoingia kama maafisa na kutoa hivyo. Muda umetukimbia, kabla kuhitimisha, wakili, pengine kwa kuhitimisha kwenye hili ambalo tulikuwa tunalitazama sheria na nini.
Timisha niweze kusema kwamba jamii isikimbie wajibu wake, serikali isikimbie wajibu wake. Sheria ya mtoto imedadavua kila kitu. Bahati nzuri afisa akazungumza vizuri kwamba hili ni zao, sheria hii namba 21 mwaka 2009 ni zao la kitu kinachoitwa International Convention on the Law of the Child, kwa maana ni sheria ya kimataifa ambayo imekuja mahususi kwa ajili ya kulinda haki za mtoto. Na maana ukiangalia haki nyingi za mtoto humu ni tunasema zile ni haki za kimataifa, mataifa mengi yanatambua hizi haki. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu kusimama nafasi yake. Nimalizie kwa kusema ukweli usiopingika, watu hawajui nafasi ya serikali kwenye masuala ya watoto haswa kule chini. Na ndio maana kifungu namba 94 ukikisoma kimeweka vitu vya msingi. Kuna muda wanatakiwa wao ndo wamchukue, lakini kuna wajibu mkubwa kwa wao ni uona mimi kwenye hichi kifungu ni wao pia kutoa elimu kwa hawa watu.
Okay.
Kwa mfano ilikuwa anasema na huyu afisa maendeleo wa jamii au afisa nani wa local government ana wajibu wa kutoa elimu kwa mzazi, mlezi au wale mtu ambaye amepewa custody, kwa maana ya kukaa na yule mtoto. Kwa maana nini? Kwa maana kumpa umuhimu kwamba ni wajibu wako, umemleta duniani huyu mtoto, unatakiwa umtunze. Na ikitokea hujamtunza unafanya kosa, na ikitokea umefanya kosa unaweza ukashtakiwa. Kuna wengine wanafanya hawajui kiukweli kabisa, ugomvi kati yake yeye na mama, anakimbia mtoto. Ambaye sasa huyu ana shida gani? Kwa hiyo hawa maafisa wana jukumu hilo kwa mujibu wa kifungu hichi, kabla ya kumchukua. Kama ameokotwa kweli watakaa naye kumtafuta, investigation, kufanya utafiti, kumjua baba mzazi ni nani. Lengo ni kukaa naye chini. Kwa nini umemkimbia?
Sawa.
Kwa atakwambia sio hapa, hapana, fanya 1 2 3, ushauri, elimu na vitu vinginevyo. Sasa isije ikawa mimi nazungumza kwenye uzoefu na muda wenyewe unakimbia. Mimi ninavyofanya hizi kesi huko kiangalia, kiukweli watu wengi hasa wa Tanzania hawajui nafasi za maafisa maendeleo ya jamii.
Okay.
Wanawaona kama vile watu ambao hawana umuhimu. Huo ndio ukweli. Unakuta mteja anakaa naye pale, bwana, kuna kesi mahakamani. Swala hapa ni la mtoto, akae wapi? Kabla hakimu hajatoa maamuzi, sheria inataka afisa maendeleo aje kukagua wewe nyumbani kwako na sehemu nyingine. Mwingine anasema sasa huyu wa nini? Anakuja kufanya nini? Anambia hapana, hii ni sheria. Lengo la msingi sio wewe.
Lakini wakili
Hapa ni welfare of the child. Yani maisha mazuri na best interest of the child, kwa maana maslahi mapana ya mtoto bila kuingiza ugomvi wenu nyewe mababa.
kwa mtoto, sheria ina mapungufu sehemu yoyote kwa namna ambavyo umehudumu na vitu kama hivyo, nayo ambayo unayazungumza, sheria kuna sehemu ina
Kabisa. Naam. Siwezi kusema sheria haina mapungufu kwa sababu imetungwa na binadamu. Lakini naweza nikasema kama hii sheria ya mtoto ikitekelezwa japo kwa 60% hakutokuwa na malalamiko yoyote.
Sawa, kwa kuhitimisha, Madam Joyce Maketa, karibu.
Ya, mimi kwangu ili kusudi kupunguza hizi changamoto, kwa sababu mwanzo nilisema sababu moja, lakini sababu nilisema ziko nyingi. Sababu ambayo imekuwa ikileta changamoto kubwa ni utelekezwaji. Hii ndio imekuwa ikisababisha sababu watoto wengi kutelekezwa. Wako ambao wanatelekeza hawa watoto kwa sababu zingine zingine ambazo tunasema hazina msingi, lakini hii ya wenzi, kutelekeza kwa sababu wenzi amemkataa, kutelekeza kwa sababu ya migogoro ya wenzi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kila mtu achukue nafasi yake. Kama alivyozungumza wakili, mimi naongezea tu hapo kwamba kila mtu achukue nafasi yake. Kama wewe kuna mtu ulimpa mtoto, yaani ulibahatika kumpa ujauzito, kama wewe una watoto tayari uko nao, simama kwenye watoto wako, pishanisha mambo yenu ya mahusiano, migogoro yenu ya kimapenzi, lea mtoto wako. Kwa sababu wengi wamekuwa wanakuambia mimi simlei kwa sababu hatuelewani na mwenzangu, mimi sitoi matunzo kwa sababu alinijibu vibaya. Maswala ya matunzo na maswala ya migogoro yenu ni vitu viwili tofauti. Ni sawasawa hilo nikikwambia usile jioni.
Mwingine.
Si ni mtihani mwingine.
Sawa, shukran sana. Joyce Maketa huyo ni afisa ustawi wa jamii kutokea Ilala, tukizungumza naye. Wakili Omar Kirwanda pia tulikuwa naye hapa, wakili Mahakama Kuu na zilizo chini yake tulizungumza naye. Asanteni sana kwa kuwa nasi jamani. Maana muda wetu na wenyewe umetukimbia sana.
Tunashukuru sana.
Mimi naitwa John Lopokela, bado niko nawe hapa mpaka 3 kamili asubuhi. Na nikukumbushe bwana, EA Radio Fantasy League mambo ni moto, mambo yako vizuri. Wewe endelea kupangilia kikosi chako ili tuweze kushuhudia mabingwa wale wa msimu na zawadi zikitolewa, sawa eh? Ziko mechi bado zinaendelea weekend hapo tutazishuhudia vitu kama hivyo, bado kuna zawadi zinahitajika kutolewa zaidi. Kwa hiyo cha kufanya bwana, wewe ni kutembelea tu ile tovuti na kupangilia kikosi chako vizuri zaidi.